Higher Education Loans Board. Sasa tumeweka pesa ya kutosha kwa budget in the last 2 weeks. Muko na pesa sasa ya Higher Education Loans Board.
Preview.
Rais William Ruto ametua katika kaunti ya Kisii siku tatu tu baada ya maandamano ya Azimio la Umoja nchini Kenya. Baada ya hapo, Rais William Ruto atazindua miradi mbalimbali ikiwemo ufunguzi wa barabara.
Digital institutions. Kisii National Polytechnic is going to be one of them in the phase one. We are going to distribute computers in 100 TVET institutions across Kenya. And in our phase two, we will make sure that every TVET institution in Kenya has a digital lab and we have computers, and we are going to make sure all our students, the 500,000 students in our TVETs, have access to technology, they have access to a digital platform in our transformation and making sure that our students, our young people have access to digital jobs. Tunaelewana? Mimi nataka nikirudi hapa Kisii, hapa Kisii National Polytechnic, niambiwe ya kwamba vijana 500 ama 1,000 sasa wanafanya kazi kupitia kompyuta ambazo tumezileta hapa Kisii National Polytechnic. Tunaelewana jameni? Mumenishika? Jambo la pili, hapa mimi nimeambiwa ya kwamba kati ya walimu wenu wengi hawana mshahara ya serikali, kwamba ni college yenyewe inawalipa. Kwa sababu nilitoa ahadi ya kwamba mambo ya TVET tutatumia katika kuendesha mambo ya digitization, mambo ya agro processing na value addition, na kupatia wanafunzi wetu ama vijana wetu elimu ya sawasawa. Mimi nataka niwaambie, we are hiring 1,300 teachers and we are going to make sure 50 of those teachers will come to this college. Wale ambao wanafanya kazi hapa leo, those who are not hired by the government, I want to ask them to apply when we advertise, and we are going to make sure that we have additional tutors so that we can assist the students in this college to acquire knowledge, and we can reduce the burden on parents and on the college on paying teachers. Tunaelewana jameni? Mwaka unaokuja kuanzia June pia tutaajiri walimu wengine 2,000 wa teacher, wa technical training colleges, na hapo pia tutawaeleza vile tutatembea pamoja na nyinyi. Jambo la tatu, hii mjengo yenu ambayo iko hapa, hii mjengo nimeambiwa ya kwamba bado inahitaji pesa na karibu inakwama kidogo. Nimemwambia waziri wangu Bwana Machogu atafute shilingi milioni 100 alete tumalize hii college hapa. We are going to assist this college by making sure that we complete this structure ili tuhakikishe ya kwamba wanafunzi wa hapa wanapata mahali pazuri ambayo watasomea, ndio tuwapange vijana hawa wetu na elimu ya sawasawa, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele, na vile vile muweze kujipanga na ajira tukienda mbele. Jambo la nne, Mimi nataka nimwambie waziri wetu wa mambo ya housing ya kwamba waziri wetu wa mambo ya housing, hapa tuko na changamoto kubwa sana ya mambo ya hostels hapa katika college hii. Vijana wengi wanakaa nje. Mimi nataka waziri wetu apange na college hii, and I want to make a commitment to you guys that we are going to build 5,000 hostels in this Kisii National Polytechnic to ensure, tunaelewana, tutaongeza hostels hapa zingine 5,000 ili wanafunzi wa hapa wapate nafasi ya kusoma bila ya kuhangaika wakati wanaenda kutafuta mahali ya kuishi. Tuwe na nafasi ya kutosha hapa katika college yetu ya wanafunzi wa hapa kujipanga. Jambo la mwisho, Higher Education Loans Board. Hapo. Haya. Mimi nataka niwatangazie. Sasa tumeweka pesa ya kutosha kwa budget in the last 2 weeks. Muko na pesa sasa ya Higher Education Loans Board, na wale wote watapata pesa hiyo, ndio msihangaike, muweze kuendelea na masomo yenu bila ya matatizo. Tumekubaliana jameni? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie vijana wenzangu, niwaambie hivi. Mimi nawapenda sana. Mimi nimekuja Kisii, naenda kwa mambo ya maji, naenda kwa mambo ya barabara, na ile kitu mimi nataka niwaambie ni kwamba mambo yenu ya usoni, mipango yenu ya usoni, mimi nashughulika nayo, and we are going to ensure that our young people become part of the transformation of the Republic of Kenya. Tumekubaliana? Asanteni sana, nawapenda sana, na Mungu awabariki.
Songe, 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 songe. Songe, songe. Madam.
This is the new one.
Madam anafanya.
Oh, the old one is there. So this is also new.
Najua sasa mimi lazima niende next
Hebu enda. Niwache ni cross hapa.
Ni kama atarudi. Anaweza rudi ama akuje hivyo. Atashukia hapo. Twende tu. Cheki. Ambaye leo tuko tutulia hapo. Turudi huko ndani. Songe, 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 please, songe.
Jina langu ni Mwakoma Gabriel and this is the Gabriel TV.